Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, hapa ni Siri za Bongo. Karibu tena katika channel yako ambayo inakuletea vitu vizuri kabisa na vitu vyenyewe iwezekano kuwa unavijua au hauvijui zaidi. Sasa nataka tupige story kuhusiana na mikoa ambayo inaongoza kwa ushirikina au uchawi hapa Tanzania. Ni mikoa ambayo ukipita lazima ujipange uwe vizuri. Sisemi kwamba wote ni wachawi, nasema imesikika sana, yani imepata umaarufu mno uwe kwa uchawi na ushirikina unaofanyika katika hiyo mikoa. Lakini kwanza kabla sijaenda huko, nataka nikwambie mikoa nikwambie aina kuu mbili za uchawi ambazo zina exist hapa duniani. Nikianza na uchawi wa kwanza ambao unatumika sana kwa wenzetu. Uchawi wao wanatumia katika kuvumbua vitu, katika kufanya teknolojia ikue au katika kuvumbua vitu vingine ambavyo mtu mwingine hawezi kuvifanya, basi wanatumia uchawi wao kufanya kitu kingine kitokee au kuvumbua vitu na hii inatumika sana kwa nchi za wenzetu ambazo zimeendelea na wanaita white magic. Yani white magic ni uchawi ambao wanatumia katika kufanya teknolojia, yani kuvumbua vitu vya kiteknolojia. Na hawa wenzetu wanafanikiwa kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu uchawi wao upo katika maandishi, yani uchawi umeandikwa. Ukitaka kufanya hiki basi chukua hiki na hiki, vyote vipo katika vitabu. Lakini sio uchawi wa aina hii ambao nakwenda kuutaja sasa, ambao wanaita black magic. Black magic ni uchawi ambao unapatikana sana sana Afrika. Sisemi kwamba huko haupo hii black magic, ipo, lakini hii inaongoza sana Afrika. Kwa hiyo black magic ni uchawi ambao unatumika kumloga mtu, yani unamloga mwenzako ili afe, aidha umdhuru mwenzio au kumtesa tu usiku, unaenda unamfanyia vitu vya ajabu. Kwa hiyo hii wanaita black magic, na hii black magic ni uchawi ambao haueleweki, ni kazi yake ni kuloga, kulogezea tu watu wengine. Na hii inatokana na pale kwamba unakuta mtu unamuomba kitu fulani au anakuomba kitu fulani anakuambia sina. Huyo mtu kama ni mchawi lazima atakufuata usiku, atakwambia huyu jamaa analinga, ngoja nimkomeshe sasa hivi. Basi atakufanya kitu chochote ambacho yeye anajisikia kukifanya. This is black magic, and black magic it's available only in Africa, not in Europe. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinapatikana. Sasa kwanza nataka nikwambie mikoa ambayo ukipita lazima ujipange, ni kwa sababu ya uchawi na ushirikina ambao unapatikana katika hiyo mikoa. Sisemi kwamba wote waliopo hapo ni washirikina, imesifika kwa uchawi. Hiyo ndicho ninachokizungumzia hapa. Kwa hiyo mkoa, nisijapanga mkoa wa kwanza, wa pili, wa tatu, na unataja tu mkoa ambao ipo katika mtiririko wangu, lakini sio mkoa namba 1 na au unakwenda namba 1 na mpaka namba 2, no, au mpaka namba 10. Yes. Kwa hiyo mkoa wa kwanza ambao ni upo katika list yangu nimeanza na mkoa wa Dodoma. Hapa Dodoma kuna watu ambao wanajulikana sana kwamba hawa jamaa wanatisha, ni wachawi na ni washirikina. Kuna Warangi wanapatikana katika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo hawa watu wanatisha, wana sifa kubwa ya kuloga. Hawa watu bwana, unaambiwa anaweza akatoka nje akafanya mambo yake ya kichawi na akarudi zake ndani bila uoga. Kwa hiyo hawa ni Warangi, lakini pia mbali na Warangi kuna Wagogo wapo huko ambao wanajulikana pia kwa ombaomba, lakini mbali na kuwa ombaomba unaambiwa ni wachawi sana huo mkoa, wanafanya vitu vya ajabu na wana uwezo wa kukuhamisha ndani, kupeleka hata nje. Hii yote ni ushirikina ambao unapatikana huko Dodoma. Sijajua kwa mkoa wako wewe ambao upo unasifika kwa kitu gani cha kishirikina. Basi unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini ili tuende sawa, kwa sababu ninachokiongea mimi ni kwa maoni yangu, lakini unaweza kuwa na maoni yako wewe, basi tuwekane hapo sawa. Kuna mkoa mwingine ambao unajulikana kwa mkoa wa Kigoma. Hapa kuna Waha. Unaambiwa Waha ni watu wazuri sana, lakini pia Waha ni watu ambao ni washirikina vibaya mno, kwa sababu ya imani yao waliokulia nayo. Unaambiwa mkoa wako vizuri sana kwa ushirikina, wanafanya vitu vizito sana kutokana na ushirikina wao.
Lakini pia mbali na Wagogo kuna watu wanajulikana kwa wanapatikana mkoa wa Singida. Hawa ni Wanyaturu. Yaani kuna mikoa mingine ukiitaja tu unahisi kwamba kweli hii mikoa ni kweli. Kuna watu wanajulikana kwa kabila la Wanyaturu. Hawa Wanyaturu wako vizuri sana, unaambiwa katika mambo yao hayo ya black magic. Yaani hawa watu ukienda huko Singida basi inabidi na wewe ujipande. Ujipange. Sisemi kwamba ni Wanyaturu tu, no, namaanisha kwamba kuna mikoa mingine kuna makabila mengine ambayo yapo hapo wanashirikiana katika hizo mambo zote za black magic. Unaweza ukaenda pia huko mkoani Kagera au Bukoba. Hawa jamaa ni wazuri sana. Alafu huu mkoa hawa jamaa ni wasomi mno. Mbali na usomi ni watu ambao wanasifika kwa kujisifu sana. Ni watu ni kabila la Wahaya. Hawa Wahaya unaambiwa wako vizuri sana kwa kuanga, yani kwa ushirikina na uchawi wanatisha sana. Sio hawa tu nikisema hawa ni kwa sababu ya kabila kubwa ambalo linapatikana hapo. Kwa hiyo simaanishi hawa tu ndo watu ambao wanatisha kwa hizi mambo. No, ni makabila mengi pia yapo yanafanya hizi mambo kutokana na shughuli zao. Asante sana. Basi unaweza ukadondosha maoni yako hapo, ukatoa maoni yako ukaonyesha nini wewe unachokihisi kutokana na hii. Tuende na mkoa wa tano ambao ni mkoa wa Tabora. Hapa kuna Wanyamwezi. Hawa jamaa unaambiwa ni watu wazuri sana, lakini pia ni watu wanatisha sana kwenye mambo ya usiku yale. Yani kwa hiyo huyu mtu kimzingua tu yeye anakuambia poa, haina noma. Anabaki na kinyongo ndani yake, hicho kinyongo anakwenda kukitoa usiku. Aidha anaweza akakuloga akakuua, au anaweza kukufanyia ndondocha, vyovyote vile anavyotaka kufanya yeye, ana uwezo huo. Na hii mikoa ni mikoa ambayo inatisha. Sijajua kwa mkoa wako wewe na ni wewe ni kabila gani. Simaanishi wewe unayetazama hii video kwamba labda ndo, hapana. Unaweza ukadondosha comment yako pia hapo kwamba wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ninachokiongea. Lakini pia kuna mkoa mwingine ambao unapatikana huko Shinyanga. Mbali na Shinyanga kuna huko wanapatikana pia hata huko Mwanza, lakini hawa jamaa wanapatikana kwa asilimia kubwa hapo huko Shinyanga. Hapa kuna Wasukuma, hawa Wasukuma. Kwa hiyo hawa watu unaambiwa na wenyewe ni watu wazuri sana, lakini pia ni watu wanga, wanatisha vibaya mno, wanapeperuka, wanapeduzi na kudadisi kupitia huko juu kwa juu, yani angani. Kwa hiyo ni makabila ambayo ukifika huko inatakiwa ujipange, unapofanya kitu chako ufanye vitu vyako kwa akili zaidi. Unaambia Wasukuma wako vizuri sana kwenye masuala ya mashamba yao, katika mazindiko, katika kufanya hivyo vitu hivyo, yani kwa hiyo wanakuwa wako vizuri mno. Lakini pia mbali na hawa jamaa wanaopatikana huko Shinyanga, kuna kabila lingine ambao wapo vizuri, hawa Wakwere, watu wanapatikana pwani. Wako pwani hapo, naambiwa ni watu ambao na wenyewe ni wanapeperuka vizuri sana. Kwa hiyo na hawa watu naambiwa ni wavivu sana kufanya kazi, wanapenda ulinzi, wanapenda kazi za ulinzi, na kutokana na ulinzi wao wanatumia ulinzi, wanatumia uchawi kwenye ulinzi wao. Kwa hiyo na ndio maana unaweza ukajikuta ukienda Dar es Salaam unakutana na watu wazee wazee wanalinda. Kwa nini anapewa mlinzi mzee alinde nyumba au alinde gorofa au alinde mali nyingi sana, lakini ni mzee ukimwangalia, alafu analala tu muda wote? Sasa unaweza kujiuliza huyu mzee anafanya nini hapa? Lakini wamemwamini analinda nyumba, anafanya shughuli yake hapo, na anaweza kawa na mbwa au anaweza kawa na fimbo akajifunika nguo yake pale kimya. Wewe sasa unajifanya mwizi, nenda kaibe hapo, kaibe hapo uone kitakachokutokea. Kwa hiyo wanatumia hizi mambo zao kwenye masuala ya ushirikina. Hawa ni watu wa namna hiyo. Lakini pia kuna watu wapo huko mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo mkoa wa Ruvuma wanasema kwamba tupa uchawi. Kama umesikiaga mkoa fulani unaitwa Sumbawanga, sio mkoa, ni wilaya ya Sumbawanga. Umesikia inaambiwa ukienda hapo, kwanza neno tu lenyewe Sumbawanga, hili ni neno la likimaanisha kwamba tupa uchawi. Kwa hiyo ukienda na uchawi wako unatakiwa uweke huko uchawi wako, uende ukiwa msafi. Na hii ni Ilitengenezwa na mfalme ambaye alikuwa anapatikana huko, aliyekuwa anafanya ni mfalme katika huo mji wa Sumbawanga kwa kipindi hicho cha nyuma sana. Nitakuletea historia, full historia ya kuhusiana na hii Sumbawanga au tupa uchawi. Hii ilitokana na mfalme ambaye aliingia kipindi fulani ambapo aliona afanye hivyo. Kwa kufanya hivyo anaweza kasaidia jamii yake wanapokuwa na sali au wanaomba kwa Mungu, majibu yao yanakuwa yanapatikana kwa sababu hawatumii uchawi wala ushirikina. Kwa hiyo wakaona waipe sehemu hiyo waseme Sumbawanga au tupa uchawi, na ili uweze kufika katika hilo eneo lazima uvuke mto. Kwa unapovuka mto, kama haujatupa uchawi lazima ufe katika huo mto, hauvuki ukiwa salama. Kwa hiyo hiyo ni Sumbawanga. Lakini pia kuna hawa jamaa katika mkoa wa jirani hapo hapo kuna Wanyakyusa, na wenyewe unaambiwa Wanyakyusa ni watu wazuri sana kwenye swala la wanga. Hawa wanatumiaga sana kwenye mambo yao pia ushirikina na nini, vitu vya namna hiyo, mazindiko, wanaamini sana hawa jamaa. Mbali na hao watu kuna watu wengine ambao sasa unaambiwa ukipiga kifuu cha nazi unaambiwa nirudishe uliponitoa, ukigonga kwa teke, ukifanyaje. Hawa ni watu wanapatikana Tanga. Kuna Wasambaa, kuna Wazigua, kuna Wabondei wapo huko. Sasa haya makabila yote huko watu wa Tanga wanasifika kwa mambo yao hayo, na ni watu wazuri sana. Ukiwakuta ni watu wastaarabu, wako vizuri. Na nafikiri kwenye swala lingine ukiwakorofisha lazima wakuzibue na uchawi wao. Kwa hiyo hao ni watu wanapatikana huko. Lakini pia kuna kabila nyingine ambalo linapatikana huko Lindi. Hili mkoa ya Lindi ni watu naambiwa wa Matumbi na wa Mwela. Wa Matumbi na Wamwela ni watu ambao wanapatikana huko Lindi. Kwa hiyo hawa jamaa unaambiwa ni watu wazuri sana, lakini pia ni watu wabaya sana kwenye swala la uchawi na ushirikina, kwa sababu uchawi wao pia wanatumia hata kwenye uvuvi wao na wana uvuvi wao na ushirikina huo unawasaidia kufanya vitu vyao. Kwa hiyo ni mikoa tu ambao nimeweza kuitamka au kuitaja kwamba hii mikoa ndio inahusifika. Sisemi kwamba mikoa mingine usifanye mambo yako, kwa sababu hata ukienda Pemba ukimwibia Mpemba anakuambia haina shida, mwache huyo, mwache shehe wangu, mimi namfanyia kitu kizuri, ataleta mwenyewe. Kwa hiyo hawa watu wa Pemba na wenyewe ni watu wazuri na pia ni watu wabaya sana, ni wastaarabu mno hawa watu, kwa sababu ukikaa nao vizuri unaweza ukaenjoy na ukafaidi kutokana na vile utakavyofanya nao kazi. Lakini ukiwafanyia kitu cha ajabu, ndugu yangu, unaweza usirudi kwenu au ukarudi kwenu ukawa na taswira nyingine. Unaweza ukawa kipofu, unaweza ukawa kichaa, unaweza ukawa yani wanaweza kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo hii ni mikoa ambayo nimeweza kuitamka. Sijajua kwa maoni yako wewe mikoa mingine ambayo unaisikia au unaijua kabisa kwa ushirikina, basi tuandikie hata maoni yako chini hapo kwamba ni ushirikina gani na ni uchawi gani ambao wanafanya. Asante, ulikuwa na mimi Amsadat na ni maoni yangu tu. Bye bye.